Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Harub Khatri, mimi ni speaker wa County Assembly ya Mombasa, na mimi huwa sana naangalia Al-Haajar TV.
Kuna wengine wakawa wanywa pombe. Marhaba, karibu karibu Sheikh Hassan. Dula njoo juu bwana, situkimbie. Salamu alaykum. Salam, vipi habibi? Salamu alaykum. Vipi habibi? Karibu. Mwambie Dula aje juu. Tariq. Tariq, njoo juu. Alhamdulillah, amekuja spika wa kaunti ya Mombasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazie khair, kila la khairi. Harub kadhalika amekuja MC wa Bondeni, sio Sharif, sio? Ahla wa sahlan. Na kuna mdogo wangu pale aitwa Tariq. Tariq, wasalimie watu bwana. Huu ni shekhe bwana Tariq. Siku moja alisema wacha nikusomee Qur'ani mashetani wakukimbie. Akanisomea. Hiyo video niko naye. Kwa hivyo nawakaribisha shekhe, karibuni. Na naomba nimwalike ndugu yangu Harub aje kusalimia waumini, na najua hataki niseme, lakini hata niwia radhi. Tulipokuwa tufanya hii conference nilimpigia simu nikamwambia nataka holi, akaniambia pesa ngapi? Nikamwambia 100,000. Yeye ndo amelipa hii holi 100,000. Mara mimi sina la kumlipa isipokuwa namwomba Allah amlinde, amhifadhi na amlipe. Barakallahu fikum. Harub, nakushukuru kidhati na namwomba Allah kutakabalie. Najua hutaki niseme siri zako. Nimemtia haya, lakini nasema ili mumwombee. Muombee. Na mimi namwombea afanikiwe akhira zaidi kuliko dunia inshallah. Jazakallahu khair. Karibu. Namuita big brother huyo.
Shukran. Bismillah. Vipi? Asante, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, mashekhe wetu na ndugu yetu mkubwa Ali Nunu, wallahi leo mimi nina furaha kuja hapa. Kama vile shekhe wangu hapa alivyosema, ni kweli alinipigia akaniambia kwamba kuhitajika pesa ya hall, na in fact mimi nikamwambia wacha tutafute hall nyingine kubwa kidogo, na tunaweza pata mtu pia akatupatia kwa bure. Akaniambia sawa, lakini tukajaribu hizi tarehe, unajua ni tarehe za maharusi mingi, tukakosa, ikabidi turudi tena hapa hapa. So alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatutakabalia sote, wewe na sisi sote tulioko hapa. Mimi yangu yatakuwa mafupi sana, kwa sababu mimi ni kijana mdogo sana hapa kuja kuzungumza mbele yenu nyinyi. Wengi wenu hapa nikiwaona wamenishinda kwa umri na kwa hikma pia. Lakini vile leo niko hapa kama speaker wa County Assembly ya Mombasa, nimeweza kuandamana na MCA ambaye ni ndugu yangu Ali Sharif, labda usimama tu pale Ali. Huyu ni MCA wenu hapa wa area hii. Sasa najua wingi ni wageni, lakini pia ni nzuri MCA akija pia aweko hapa na nyinyi. So wallahi hili ni jambo la kheri ambalo lafanyika hapa, la kheri tena sana, na ningependelea Sheikh, labda tungeweza kufanya kila mwaka tukiwa tutapata wakati, ama pia kila muda ambao tutakuwa na wakati tuweze kufanya jambo kama hili, ni kukumbushana. Na nikiangalia hivi ni sote binadamu ambao Waislamu twafaa tukumbushane. Maana yake Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi husr illa alladhina amanu wa aminu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. So ni sote binadamu sisi tuko kwenye hasara. Msione ati leo amechukuliwa polisi hapa ndio kaona ati polisi peke yake kwenye hasara. La, hata sisi pia, mimi mwenyewe binafsi niko kwenye hasara, na nimekuja hapa pia kusikiza mawaidha, na najua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukitoka hapa tutaweza kujirekebisha, kwa sababu alkamalu lillah, hakuna mtu ambaye aliokamilika hapa, hakuna yoyote ambaye aliokamilika hapa. Tukisikiza zile darasa ambao tumepawa, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. So mimi nina furaha sana, na labda nitawaambia ndugu zangu, muwe na imani. Wallahi hakuna kitu kizuri kama kuwa na imani. Binadamu, unajua kazi yenu ni kazi ya mateso makubwa sana. Hapa kila mmoja tukisema eleze historia pale alipofika, mashehe naona hata nyinyi mweza kuzilinganisha na zile za mitume, hawatofikia, lakini ukisikiliza hapa vile wamepitia mambo mingi sana. Ama ni urongo jamani? Sio kila mmoja ajua pale alipopita mpaka pale alipofika. Na mzee wangu pia hapa Alinuno pia, mwanzo tuwashukuru sana, leo tumepata Muislamu katika Coast Region jamanini. Takbir. Kwa muda mrefu haijawahi kufanyika hivyo, si ndio? So mambo ni mingi, lakini tuwe na imani, na imani ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Leo kuna mbunge katika Mombasa ambaye alikuwa polisi pia, nafikiri mwamjua ama mumjui? Hamumjui eh? Aitwa Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba, ni mbunge wa Kisauni, alikuwa polisi pia yule. So usione hata ukiona uko polisi ndio huwezi kufika mbele. No, kuwa na imani boss, kuwa na imani ndugu yangu. Tunajua kwa muda mrefu labda tumeona promotions hakuna nini, lakini eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, wallahi utafungukiwa, wallahi ladhim. So ndugu zangu Waislamu, wallahi nimefurahi na shekhe na ndugu yangu Ali Nuno ambaye amenikaribisha hapa. Mimi niko tayari kwa siku yoyote, ikiwa kuna jambo la kusaidia ndugu zetu mutuite, ili tushikamane, kwa sababu uongozi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kuulizwa jamanini. Hata nyinyi pia ni viongozi, mtaenda kuulizwa kesho. Omar ibn al-Khattab alikuwa akisema radhiallahu anhu, leo akisema farasi ikiwa barabara ni mbaya, farasi amepita akateguka, kesho ataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huo ndio uongozi, sio? So na sisi pia pale uongozi tulionao kesho tutaenda kuulizwa jamanini. So mimi sitaki kuzungumza mingi zaidi ya hapa, lakini nawaomba ndugu zangu Waislamu, ambayo saa hizi naona social media iko sana kila mahali, na sisi kama Waislamu na kama polisi tujaribuni zile ma status ambao tuweke status za kukumbushana hadithi za Mtume, kukumbushana Qur'ani, kukumbushana mambo mazuri, si kukumbushana. Utaona mtu anaweka status sijui mwingine mwanamume akata kiuno, yani subhanallah. Hata saa nyingine ukiangalia ni mambo ya kusikitisha. Na mfano mzuri tunao hapa kwetu, nimeangalia in fact hata wiki hii katika bunge la county tutaleta hapa inspectorate, nimeona yetu ya Mombasa kuna tabia mbaya sana imetendeka. Unaona wanaume watu wako katika uniform wanafanya mambo mengine hata hayasemeki wallahi. So tujaribuni hii dini yetu ya Kiislamu jamanini, tuipatie kipaumbele. Wewe unaamka asubuhi una bundles, weka tu hadithi moja, hujui ile hadithi kesho itakuja kusaidia vipi. Labda kuna mtu atasoma, labda ndugu zetu wale wengine wanaingia imani, wanasilimu kwa sababu ya ile hadithi yako umeweka, ama ile aya ya Qur'ani. Tuache haya mambo mengine, sijui ya siasa, sijui ya nini. Haya ni mambo ya dunia tu jamanini. So mimi sitaki kuzungumza mingi zaidi ya hapa kwa sababu tuko na mashehe hapa.
Na mimi bado pia niko katika kusoma, na pia ningependa pia nisikilize zaidi, kwa sababu kama vile nimesema, sote tuko kwenye hasara, sote wallahi tuko kwenye hasara. Hakuna mtu aliyokamili hapa, hakuna ambaye aliyokamili. So mimi vile ninajua hapa watu wametoka mbali sana, na ndugu yangu hapa ambaye mzee wangu ana hikma wallahi, amenyorosha hii coast. Mzee wetu hapa ameniita akaniambia, bana mheshimiwa, njoo usalimie watu vile wako hapa, na shekhe wangu pia hapa ameniambia. Nikasema itakuwa ni makosa leo nije hapa na mimi nina uwezo. Wajua kama mtu ungekuwa huna uwezo ingekuwa mambo mengine, lakini Mwenyezi Mungu ankupa uwezo, si ndio? Ukiwatabarukia ndugu zako kuna ubaya kweli? Utakuwa kuna ubaya, si ndio? So mimi nimesema nitampatia ndugu yangu hapa 600,000 inshallah cash, alafu ataangalia vile mutaganyiwa, kila mmoja apate ile kutabaruk. Sawa jamanini? Ili kila mmoja akienda nyumbani aseme kweli tumekuja kusikiliza mawaidha, na pia lakini kidogo tumpata kile kifea kidogo, si ndio? Ndugu yangu hapa Alinuno alikuwa ananiambia kama inawezekana pia tutafute mabasi, hawa ndugu zetu wakirudi wasirudi vile kwa nini. Nikamwambia lakini sasa hii time naona huyu mzee anawapenda sana wallahi. Wallahi ladhim, huyu muoneni hivi hivi. Watu wengine wanamchukia lakini wajaribu kunyorosha, si ndio? Lakini mzee anawapenda huyu, na sisi tumpende zaidi, si ndio? Bas, so mimi sitaki kuzungumza zaidi ya hapo. Tuombeane ni Mungu. Muhimu sana ni kuombeana Mungu. Nyinyi mtuombee Mungu na sisi pia tuombee Mungu, si ndio? Maana tuko katika mitihani na hizi kazi zetu ni za mitihani pia, si ndio? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na shukran.
Takbir. Ndugu yangu Harub alinipigia simu akaniambia mko wangapi? Nikasema jazakallah khair. Nikasema security forces 600 takriban. Akaniuliza wataka unga wataka fea? Nikamwambia waletee fea. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'u fa in lam tukafi'u fad'u lahu, anayefanyia wema mlipeni, ikiwa hamwezi mfanye nini? Mumwombee. Na sisi tumwombea, tumwambia jazakallah khair, hatuna la kulipa jaza yako kwa Allah. Na naomba Regional Commander kama una la kuongeza, bismillah.
Mtilie dua ndugu yetu kwanza, alafu maimam mko wapi? Hii ni amana bwana, kujeni nyinyi ndio mashehe bwana. Imams. Basi. Mko wapi? Wote.
Chairman ndo.
Chairman ndio ya imams. Chairman ya imams. Shekhi, tilia ndugu yetu dua inshallah.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kabir kabir. Sheikh Ahmad atatia dua.
Bismillah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, falam tajidu ma tukafi'unahu fad'u Allahumma barik lahu fi malihi, Allahumma barik lahu fi malihi, Allahumma barik lahu fi malihi, wa barik lahu fi sa'ihi, wa barik lahu fi thimarihi, Allahumma barakatan ala baraka, Allahumma salli alayhi, Allahumma salli alayhi wa alihi wa auladihi, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Ali au Allahumma salli ala ali Abi Awfa, Allahumma salli alayhi warhamhu warham walidayhi, Allahumma arham walidayhi, Allahumma arham walidayhi wa walidina ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik.
Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala sunnati nabiyyik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala kitabik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fik. Alhamdulillah. Barakallahu fik.
Sahi nitamruhusu kama utamsindikiza inshallah, ruhusa inshallah, kama utamsindikiza inshallah, na alafu nitampatia Sheikh Saad kama mimi pia namsindikiza inshallah. Alafu tutamalizia kwa muhadhara yetu ya mwisho na Sheikh Muhammad Abduweli. Kisha I hope mmeandika maswali inshallah, tutawasaidia inshallah.
Ya Ilahi ya Qahari tudumishie TV yetu Hajari tuangalie.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.